To my channel. And also press this bell icon.
Hehehe. We, si brother ya Mavi Ngumu amenistua. Brother ya Mavi Ngumu amenisitua. Ile mbio ametoka mpaka nikasema kwisha. But kama wewe ni mchawi ni mchawi tu. Unaweza ukaona mzee hivi, anakaa mzee hivi mpaka ukaona kama huyu mzee wanasema ni mchawi huyu, huyu hata kukimbia ataweza. Wacha asimame. Ile mbio yule mzee amekula. By the way, yule mzee amekula mbio. Na mimi nilimuona mapema. Yule mzee alikuwa chini hivi. Akainuka tu pole pole hivi. Akapima hao watu mahali wamesimama. Akaangalia hivi akajifanya ameenda hivi kuelekea kurokota kofia yake. Hivi kurokota kofia. Wacha afanye hivi aone bado wamesimama. Hey! Mzee akaamua kufunja viuno. Mzee amefunja viuno. Jameni, mpaka nikakumbuka yule mzee kikongwe, yule mwenye alikuwa hapa Kenya, yule mchawi kikongwe. Yule mchawi ulikuwa unampata saa zingine ameinama hivi. Ameinama mpaka amekunja mgongo huko juu, unaweza ukadhani kama ni uta kabisa. Ile uta ya kuweka mshale hivi, urushe upige askari mwenye ako State House. Hiyo uta sasa. We, hii Kenya iko na vituko kweli kweli. Jamaa unampata amejikunja hivi mgongo, unaweza ukadhani ni mzee fulani wa miaka huu mgongo. Ai, unasema huyu mzee kwisha. Lakini wacha ukuje umpata akiroga. Mzee amesimama hivi upright na hatingisiki, yuko sawa na yuko na nguvu. Hey, mimi nashangaanga na hawa wachawi by the way. Hawa wachawi mimi ninashangaa. Hey, but by the way, my good people, ile maombi ambayo tumeombea timu Senior Dave, mimi nashukuru manake inaendelea kuwaongoza. Yule mzee alikuwa anataka kumzidi timu Senior Dave nguvu, maana alikuwa ameanza kutoa maneno tu hovyo hovyo, anaropokwa tu vile anataka. Timu Senior Dave ikaangalia ikaona, okay mzee, hivi ndivyo umetuamulia. Wacha pastor akuje na Biblia aanze kuomba akiwa ameiweka hivi. Si niliona mzee anapepesuka, anapepesuka chini. Bu. Bado tena badala mzee aangalia aone, hawa watu wako na nguvu. Manake ameanguka chini, achiliwi. Pastor amemuombea mpaka amesema afunguliwe kwa jina la Yesu. Ndio mzee akafunguka akaona, hapa. Hii ni wrong number. Hii ni wrong number. Maana mzee alikuwa ameanza kuja na kiburi. Anaanza kusema, unajua wewe sijui nini? Unajua hii ni nini? Unajua hii ni nini? Unajua hii ni nini? DJ Freddy alikuwa anamkura timing, kumfuata tu pole pole. Na mzee anakula timing, manake alikuwa anajua kuna venye anajiamini. Kuna kitu ambacho kiko ndani yake ambacho kinamprotect. So mzee na yeye alikuwa na kiburi, ameshikilia vyombo hivi. Unajua hii ni nini? Unajua hii ni nini? Unajua hii ni nini? Na ni kama yule mzee nguvu zake ziko kwa fimbo. Maana hiyo ndiyo alikuwa anawaambia unajua hii ni nini? Unajua hii ni nini? Lakini usicheze na nguvu ya Mungu. Yule mzee alikutana na nguvu ya Mungu right on time. Maana alikuwa nadhani yeye mwenyewe, yeye peke yake ndiye ako na nguvu, anaweza akafanya chochote. Lakini akakaa mtulia rais, no, mambo sio hivyo. Kuna watu wenye wako na nguvu kumuliko yeye. There are people who are powerful kuliko yeye mzee. Ndio mzee amekula nguvu, wacha niende. By the way, Mungu amesaidia timu Senior Dave. Manake kwanza DCI Fred akafikiria vizuri. Mradi mzee asa ongea chenye ameongea, mwache aende mahali anaenda. Wacha akufe mahali atakufia. Manake the moment tutaamua tuseme sasa wacha tuchukue huyu mzee tuandamane na yeye akituonyeshana. And that is something ambacho mimi kama Amanya nimekuwa nikikataa. Na hiyo ndio kitu kutoka hapo nyuma ili to waste. By the way, that thing ili to waste kama timu Senior Dave. Kusema ukweli. Kama ile siku Bravo ameshikwa, unaenda mnapepana na kaidi kwenda kutafuta magaidi wengine. Mimi nasema jameni, what is this that the team is doing?
Manake mnapepa huyu criminal, mnaenda na yeye. Mkifika huko mnapata wengine wawili, nyinyi mko watatu, so mshaweka draw. Hawa criminals wakiweza kuingililia kila mtu ashike mmoja, already you are done. Lakini DCI Fred akafikiria vizuri, achana na hii mzee iende. Vile amenyandua miguu na akakimbia njia kama hiyo, mwacha aende. Kwa ukweli mzee akatoka mbaya sana. Mradi sasa peana an information ile kidogo. Let us go with that. We follow that mpaka tufike hapo Zanzibar na tuweze kumpata Bravo. And that is it. Bravo, mimi kitu nilikuwa nimesema Bravo must be found. Bravo hapatikani. Ndio mambo mengine yaende vizuri. Najua tu sasa hivi hata kama timu Senior Dave inang'ang'ana kutafuta Senior DC, kutafuta Bravo, kuna uwezekano Bravo is just somewhere watching the team na anawaona vizuri kabisa. Kwani hiyo hiyo penye nimeona hapo kuna watu wengi hivi, unaweza ukampata yuko kona fulani anaangalia tu, anajua okay, nyinyi ndio mnahangaika huko. Manake sasa hivi Bravo hana nguvu, there is no power. Zile zenye Bravo alikuwa nazo alikuwa analinga nazo, wale wachawi ambao Bravo alikuwa analinga nao hakuna. Sasa ni mchezo wa paka na panya. Yeye ni awaangalie ndio wale aepe, awaangalie ndio wale aepe kwingine. Sasa hiyo ndio shughuli tu ambayo Bravo atakuwa anafanya, na kwa sababu huko ni territory yake, yeye anajua mahali pa kujificha, mahali mapango yako, atakuwa anaingia tu ndani, amehide, ametulia. The team will just look Bravo all around, where Bravo is just somewhere. But kile kitu ambacho anastahili ajue, siku zake already zimeshahesabiwa, ameshaandikiwa mene mene tekel, siku zake zimehesabiwa, amepimwa na ameonekana hafai. Sasa yeye chenye anangojea ni kisu cha ngalipa peke yake. Fanyia yeye tohara, toa maini, rusha huko kwa bahari, kila kitu ishe. From there it will be a roadmap towards Mavi Ngumu. Na Mavi Ngumu pia apatwe, akutwe, tandika yeye pia vizuri vizuri, malizana na yeye. The moment the mission itakuwa declared that the mission is over, hiyo eneo ya Shakatombe itakuwa inafurahia, inapigia Senior Dave makofi, na Senior Dave atakuwa anashukuriwa kwa sababu ya ile kazi nzuri ambayo imeweza kufanyika. Kwanza even by the way, hata sasa hivi mahali mission imefika, you can see now watu wako tu baharini vizuri tu, wanaogelea tu na wanajienjoy because wameshajua already there is peace that has been restored in that area. Anyway, God continue being with the team Senior Dave, uendelee kuwalinda na ulete hawa maadui kwa mikono ya one and only DCI Fred. Maadui wanaswe, wamalizwe, maana hawa maadui ndio wanasumbua watu wa Mungu. My good people, that will be my prayer and I believe that is also your prayer. Let's continue praying for the team na mambo yao iweze kwenda vizuri. By the way, tukutane on the next video. Kama huja subscribe kwenye YouTube channel, na naomba uweze kufanya hivyo. Kama hujalike hii video, fanya hivyo my good friends, na tuweze kusonga mbele vizuri. Mbarikiwe, muwe na wakati mwema.